Tusimame tukiri sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Watoto, watoto, kama mlivyowasikia, hawa ni watoto wa Tutashinda. Watoto hawa Bwana wamekuja, wamesema wana jambo lao wanataka kulifanya kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa matendo makuu. Kwanza wanasema wanataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuwafanikisha katika masomo yao. Jambo la pili wamesema wao wanataka kumtukuza Mungu kwa ajili ya kusoma mistari. Pili, tatu wamesema wao wanataka kufanya igizo kupeleka ujumbe kwa mtu mwingine ili aweze kubarikiwa. Mwisho kabisa katika sherehe yao hii kuhitimisha, wameandaa kijizawadi kidogo kwa ajili ya kupongezana wao kwa wao kwa swala kwamba wamefanya vizuri katika masomo yao pia na kufanya vizuri katika kazi hii ya Kristo. Sasa nisiwe na mambo mengi zaidi ya kusema, ninaomba niweze kutoka mahali hapa niwapishe wao wenyewe waendelee na hii shughuli yao. Napeleka kwa mtoto moja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ashta Asmani Nkoa Aduli, na kwenda kusoma mstari wangu wa kichwa Yohana 4:26. Nao nasema, Yesu akamwambia, mimi nasema nawe ndiye.
Amina. Kama ulivyomsikia, naipeleka tena moja kwa moja kwa mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Elia Daudi Kivamba. Nakuja kusoma mstari wangu wa moyo, Mithali ya Sulemani. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Hazina zao hawasaidii kitu, bali yake huokoa mauti.
Amina. Tunaipeleka moja kwa moja kwa mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Kwa jina naitwa Ashlata Athmani Muinga, na kwenda kusoma mstari wangu wa moyo Zaburi 120. Nayo inasema, katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akaniitikia. Ee Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa ila. Akupe nini akuzidishie nini, ewe ulimi wenye ila? Mishale ya mtu hodari iliyochongoka pamoja na makaa mletemu. Ole wangu mimi, kwa kuwa nimekaa katika Mesheki na kufanya maskani yangu katikati ya hema za Kedari. Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani. Mimi ni wa amani, bali ninenapo hao huelekea vita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Asante. Kama ulivyoweza kuwasikia watoto wanasoma mistari yao, sasa napeleka tena moja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa jina naitwa Elia John, nakuja mbele zenu kuwasomea mstari wangu wa moyo. Nao natoka Zaburi 19 mstari wa kwanza. Nao nasema, mbingu za hubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana na usiku hutolea usiku maafa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao isikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata mwisho wa ulimwengu. Katika hizo ameelekea juu ya hema, kama bwana harusi akitoka chumbani mwake, lafurahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake. Kutoka kwake la kutoka mwisho wa mbingu, kuzunguka kwake hata misho yake, wala kwa hali yake hakuna kitu kilichostirika. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu ya Bwana ni kweli, ina haki kabisa. Nazo ni za Manika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Tena mtumishi wako huonya kwazo, katika kuzishika kuna sababu nyingi. Ni nani awezaye kutambua makosa yake? Unitakase na mambo ya sirini. Tena mzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi. Ndipo nitakapokuwa safi, nami nitakuwa kamili, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyoni mwangu yapate kibali mbele zako, Ee Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Asante. Kama unavyosikia kweli hawa ni watoto wa Tutashinda. Ngoja tuendelee tena kusikiliza watoto wa Tutashinda.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa jina naitwa John Nikodem James, naenda kusoma mstari wangu wa moyo nao toka Zaburi ya 116 mstari wa kwanza hadi wa 10, nao nasema: Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa asikiliza sauti yangu na dozo, kwa maana amenitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilizunguka, shida za kuzimu zilinipata, niliona taabu na huzuni, nikalitaja jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana niokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye rehema na haki. Naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda sana hila, na alidhihirika akaniokoa. Ee nafsi yangu, rudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana umeniponya macho yangu, machozi yangu na kuanguka. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Mimi naliamini, kwa maana nitasema, wanadamu wote ni wangu. Nimrudishie mimi Bwana kwa ukarimu wote alionitendea. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Kwa jina naitwa Neema Martin, nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo unatokea Zaburi 35 mstari wa kwanza hadi wa 14. Nao unasema, E Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaotafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuria mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia ya giza na utelezi, malaika wa Bwana akifuatia. Maana bila sababu amenifichia wavu, bila sababu ameichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na ukampate kwa ghafla, na wavu alioficha ukamnase yeye mwenyewe, kwa uharibifu anguke ndani yake. Nafsi yangu itamfurahi Bwana kushangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe, umponyee maskini na mtu hodari kumshinda yeye. Naam, maskini na mhitaji na mtu amtakaye. Mashahidi wa udhalimu wanasimama, wanauza mambo nisiyojua, wananipa mabaya badala ya mema, hata nafsi yangu kaingia ukiwa. Bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia. Najitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakirejea kifuani mwangu. Walijifanya ndugu wao marafiki, na nilifiwa kama mtu aliyefiwa na mamaye. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Kwa jina naitwa Junipa Mark, nimekuja kusema mstari wangu wa moyo nao natoka mstari wa 10 mstari 26 mpaka mstari 28, nao natoka nao nasema, lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe kanisa. Amen. Kwa majina naitwa Karen James, naenda kusoma mstari wangu wa moyo nao toka Zaburi 123. Nimekuinulia macho yangu na ukete mbinguni, kama macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao, hivyo macho yetu mwelekea Bwana Mungu wetu, hata atakapoturehemu. Uturehemu ee Bwana, kwa mkono wa bibi yake. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina. Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Kwa jina naitwa Karen Kani Kejo. Nipo hapa kusoma mstari wangu wa moyo nao unatoka Zaburi 23, nayo inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki
Kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yeye yupo pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Elisha Musa na mstari wangu wa kichwa natoka Luka 10 mstari wa 25. Nao nasema, natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akamjibu akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, basi fanya hivyo na utaishi. Ili kudai haki yake alimuuliza Bwana Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu alimjibu akisema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, naye alianguka kati ya wanyang'anyi. Walimvua nguo na kumtia jeraha na kwenda zao kumwacha karibu na kufa. Kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, alipomwona alipita kando, na Mlawi hivyo hivyo, alipofika alipo akamuona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika pale alipo. Alipomuona alimhurumia, alikaribia na kufunga jeraha zake na kuzitia mafuta na divai na kumpandisha juu ya mnyama wake, kumpeleka nyumba ya wageni na kumtunza. Na hata siku ya pili alitoa dinari 2 kwa mwenye nyumba ya wageni na kumwambia, mtunze huyo, na chochote atakachogharamikiwa zaidi nitakaporudi nitakulipa. Yesu akamwambia, waonaje wewe, kati ya wale watatu ni nani aliyekuwa jirani yake alianguka kati ya wanyang'anyi? Yesu alimjibu akisema, ni yule aliyemhurumia. Basi Yesu akamwambia, enenda na ufanye hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joshua Matias, naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Nao unatoka Warumi 8 mstari wa 26 hadi wa 36. Nao unasema, kadhalika Roho naye husaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikuweza kutamka. Na yeye aichunguzaye mioyo aijuaye nia ya Roho, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale waliompenda kwa ajili yake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe kwa mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa miongoni mwa ndugu wengi. Na wale waliochagua tangu asili hawa akawaita, na wale waliowaita hawa akahesabia haki, na wale waliohesabia haki hawa akatukuza. Basi semeni nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wenu, nani aliyoko juu yenu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayeshtaki wateule wa Mungu? Mungu mwenyewe ndiye mwenye kuhesabia haki. Ni nani atakayetuhukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, na yupo mkono wa Mungu Baba, na ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni adha, ni dhiki, ni shida, ni upanga au hatari? Kama ilivyoandikwa ya kuwa tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Naipeleka tena huku.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Kwa majina naitwa God Bless Matthew Lomo, naenda kusoma Zaburi ya 112 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nao unasema, Haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, na kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nuru huwazukia wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki, kwa maana ataondoshwa kamwe. Mwenye haki atakumbukwa milele.
Hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara ukimtumaini Bwana. Moyo wake umethibitika, hataogopa, hata waone watesi wake wameshindwa. Amekirimu na kuwapa maskini, na haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu.
Amina, asante, tunashukuru. Tumalizie.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Angel Daudi, nakuja kusoma mstari wangu wa moyo. Zaburi 70 mstari wa kwanza mpaka wa 3, nao nasema: E Mungu niokoe, E Bwana nisaidie hima, waaibike, wafedheheke wanaoitafuta nafsi yangu, warudishe nyuma tawalisho, wapendezao na shari yangu, warudi nyuma na iwe aibu wao wanaosema ewe ewe. Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Kwa jina naitwa Happiness Daudi Muya, naenda kusoma mstari wangu wa moyo unatokea Hekima ya mwana Yoshua bin Sira, nayo inasema: Hekima yote yatoka kwa Bwana, nayo akaa ndani mwake milele. Nani awezaye kuhesabu mchanga wa bahari au matone ya mvua hata siku za milele? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Dorcas Steven, naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Zaburi 133 nao nasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo mandevuni, mandevuni kwa Haruni, yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake. Ni kama umande wa Hermoni ushukayo mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alipoamuru baraka, naam uzima wa milele. Amina.
Asante. Mtoto hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Karen Patrick Mweme, naenda kusoma mstari wangu wa moyo unaotoka Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Nao nasema, jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Kwa majina naitwa Goodluck Meshi Roma. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 118, nao nasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana kanijibu akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitaona ambao wamenichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Angela Shilima. Nimekuja kusoma mstari wa moyo kutoka Zaburi 148 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nayo inasema, haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni Bwana kutoka mahali palipo juu. Msifuni Bwana enyi malaika wake wote, msifuni na majeshi yake yote, msifuni jua na mwezi, msifuni na nyota zote zenye mwanga, msifuni enyi mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu. Na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa, amevithibitisha hata milele na milele, ametoa amri wala haitapita. Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Esther Nikodemu John, nakuja kusoma Zaburi yangu ya 70 mpaka ya 4. E Mungu niokoe, e Bwana saidie ima, waibike wafedheheke Waibika wafedheheke wanaotafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma na iwe aibu yao. Wanaosema hewe hewe, washangilie, wakufurahia wote na upendo wako, waseme daima watukuze Mungu. Nami ni maskini nami hitaji, Ee Mungu jilie kwa haraka, ndiye msaada wangu na mwokozi wangu. Ee Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Kama ulivyowasikia, hawa ndio watoto wa Tutashinda, na naambiwa kwamba hii ni nafasi sehemu ya kwanza ya vipengele vyao vile vinne. Tumemaliza hiki, tunamshukuru Mungu. Hebu tusimame kwa makofi. Amen. Tukae. Watoto. Watoto. Asante. Kama ulivyowasikia tena kwa awamu nyingine, ni kipengele cha pili tunakiendea, ni kipengele cha kuulizana maswali kutoka katika Biblia. Na leo kwa kuwa tulishajifunza somo la Mwanzo 1 mstari wa kwanza, ndilo tutakaloulizana maswali. Sasa kwa kuwa tulishaulizana maswali, tulishafundishana tukaulizana maswali, na leo tunataka tuulizane tena maswali katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari, nimesemaje? Sijawasikia. Nao unasema asante. Nyinyi wenyewe mmesema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Naanza. Nini maana ya hapo? Elisha.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapo ni kitenzi kishirikishi kinachoonyesha wakati au mahali kitu kimetendeka.
Amina. Ni kiwakilishi kinachoonyesha mahali kitu kilifanyika au kita. Tunaendelea. Tumesema hapo mwanzo. Nini maana ya mwanzo?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni asili ya kitu fulani au chimbuko.
Amina. Asante, amepata. Ni asili ya kitu fulani au chimbuko. Tumesema hapo mwanzo Mungu. Nini maana ya Mungu? Hapo mwanzo Mungu. Nini maana ya Mungu? Elia.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni mtu aliyetuumba.
Asante kwa kujaribu. Na mpointi mtu mwingine. Nani ni mpointi? Joshua.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina, amepata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaendelea. Tumesema hapo mwanzo Mungu aliumba. Nini maana ya uumbaji? Uumbaji ni kitu gani? Ameshanyosha mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kuunda au kufinyanga kitu.
Amina, ni kweli, ni kuunda au kufinyanga kitu. Kuunda au kufinyanga kitu. Haya, tumesema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu. Nini maana ya mbingu? Mbingu maana yake nini? Mikono. Nini maana ya mbingu? Neema.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni sehemu ambapo kiti cha enzi kimekaa.
Amina. Asante, amepata. Ni mahali pa kiti cha enzi. Tunaendelea. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu. Nini maana ya nchi? God bless.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nchi ni mipaka halali ya umiliki.
Amina. Amepata. Lakini alitakiwa aseme ni ardhi yenye mipaka halali ya umiliki. Turudie tena.
Amina, tunaendelea. Tumesema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu. Bado maswali yanaendelea, si ndio? Haya, kama kawaida maswali yetu. Haya, niambie. Utaniambia. Hapo wakati huo tunatengeneza point. Mbingu na nchi ziliumbwa na nani? Namtafuta mtu wa kuumba. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbingu na nchi ziliumbwa na Mungu.
Amina, amepata. Tunaendelea. Unafikiri tutumie nini alitumia nini kuumba mbingu? Alitumia nini kuumba mbingu? Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alitumia akili na hekima.
Amina, alitumia akili. Ukisoma katika Mithali 3:19b hapo utaona Mungu alitumia nini kuumba mbingu. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na maswali yetu. Hekima ni nini? Hekima.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni uwezo wa kutumia maarifa kwa usahihi.
Amina. Ni uwezo wa kutumia maarifa kiusahihi. Tunaendelea na pointi yetu. Unafikiri ili tutambue umuhimu wa Mungu kuziumba mbingu na nchi tumtumie nani? Tumtumie nani?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hekima.
Amina, asante kwa kujaribu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusitegemee akili zetu.
Amina, tusitegemee akili zetu. Unaweza kuipata kwenye Mithali 3:4-5 na Wafilipi 4:6 mpaka 7. Tunaendelea swali linalofuata. Kwa nini Mungu ndiye aliyeumba na sio mtu mwingine? Kwa nini ni yeye Mungu aliyeumba na sio mtu mwingine? Mwajuma.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu Mungu ana uwezo na maarifa ya kipekee.
Amina. Ana uwezo na maarifa ya kipekee. Lakini kiusahihi unasema kwa sababu yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Wakolosai 1 mstari wa 16 utapata. Swali linalofuata, kwa nini Mungu ndiye aliumba nchi? Kwa nini Mungu ndiye aliyeumba nchi? Kwa nini Mungu aliumba nchi? Mariam.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu ni yeye muumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Amina.
Amina. Amejitahidi kidogo kujibu. Ilikuwa inatakiwa ajibu aliumba mbingu na nchi ili ziitike mbingu na nchi itoe majibu na majibu yaje kwetu. Unapata kwenye Hosea 2:21 mpaka 22. Swali la mwisho, unafikiri ni nani alitufanya sisi tusitambue umuhimu wa Mungu kuziumba mbingu na nchi? Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najaribu.
Amina.
Shetani.
Amina, asante. Napeleka maiki, naipeleka Happiness.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kumkata kwa akili zetu.
Amina, kwa kumkataa kwa akili zetu. Asante watoto kwa maswali tulioulizana, tumejibu kwa ufasaha. Inatakiwa tuongeze juhudi ya kuendelea kuijua Biblia. Tusimame kwa makofi mengi kwa session ya pili. Amen. Tukae.